Al-iman. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakisimulia kisa cha Isra wal Mi'raj. Qissatu al-Isra wal Mi'raj qissatun thabitatun min al-kitabi was sunnah. Hadithi hii ya Isra na Mi'raj, ndugu Waislamu, ni hadithi ambayo imethibiti kutoka katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuwe na yaqeen kwamba ni hadithun la ghubara alayhi, ni mazungumzo ambayo au ni kisa ambacho hakina vumbi, hakina matatizo yoyote, ni miujizatul kubra ambayo alipewa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kisa hiki lengo lake ni kama visa vingine ambavyo Mwenyezi Mungu amevisimulia katika Qur'an. Laqad kana fi qasasihim ibra, hakika tumejalia ndani ya visa vya mitume kuna mazingatio liulil albab, kwa watu wenye akili, kwamba lengo la visa kusimuliwa ni watu wasikie vile visa alafu waige yale mazuri yaliyotamkwa, yaliyosimuliwa, yaliyoelezwa katika visa, na kama kuna mabaya, makatazo, maonyo ndani ya visa vile, watu wajifunze kukomeka na kuwa mbali na maonyo kama yale. Hili ndo lengo la visa kusimuliwa katika Qur'an. Hadithi ya Isra na Mi'raj ilitokea miezi 18 kabla ya safari ya Bwana Mtume ya hijra kwenda Madina. Miezi 18 kabla ya safari ya Mtume kwenda Makka, kwenda Madina kutoka Makka, yani hijra, ndicho kisa cha Mi'raji kinasimuliwa kwamba kilitokea wakati huo. Na kisa hichi kina tabiatiha ma qablaha, yapo mambo ambayo ni vizuri sana kuyaeleza yalitokea kabla yake, kwa sababu ulama tarikh huwa wanapenda kutaja kila kitu kwa sababu zake, na hivi ndivyo Qur'ani ilivyotueleza kwamba waja'alna min kulli shay'in sababa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake alikuwa na nguzo mbili muhimu akizitegemea katika maisha ya kawaida. Yani alikuwa na sapota wake wawili wakubwa. Mmoja alikuwa ammi yake Abu Talib, na mmoja alikuwa mkewe mpenzi Sayyida Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Mtu yoyote ambaye ana watu anakuwa na nguvu, hasa watu wale wakawa ni watu wakubwa, wana personality, wanaheshimika, wana uwezo, wana kifua kikubwa, wana sauti mbele ya umma. Mtu yule anakuwa anatembea kifua mbele kwa sababu anao watu. Kwa sababu hii pia ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Na wengine hawana watu, anakuwa yeye ndo yeye tu, akisema hasikiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema jambo likiwaudhi Makuraishi na Waarabu walikuwa pamoja naye, wakitaka kuchukua hatua wanashindwa kuchukua hatua ile kwa sababu yupo ami yake Abu Talib, zaimu Quraish. Kila wakifanya jitihada za kumzima Muhammad wanakuwa wanashindwa kuchukua hatua kwa sababu ya nani? Abu Talib. Mpaka ilifika wakati wanataka kumuua Mtume, wakaenda polepole kwa hekima kwa Abu Talib, wanamwambia ya Aba Talib, sisi tumekuletea kijana mzuri, akili ziko timamu, mzuri wa sura, mwerevu, ambaye hapishani sana na mwanao Muhammad. Sasa mchukue huyu, badala yake sisi tupe Muhammad. Huyu kaa naye atakuondeshea ile huzni wa kumkosa Muhammad. Kama unampenda sana huyu Muhammad, sisi tupe sisi tunaenda kumuua, badala yake sisi tumekupa mtu mwingine. Tizama akili yao, hawataki kumkera, Hataki kumuudhi, lakini hapo hapo hawataki kusikia Muhammad anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo wakaja na fikra, tumemleta kijana wasimu mzuri, afya yake nzuri, akili yake timamu, ambaye kama vile Muhammad hawakupishana kwa fikra zao. Kwa hiyo wewe mchukue huyu, sisi tupe Muhammad. Huyu kijana hana kero kama hizi za Muhammad, sisi tutamuua Muhammad na wewe utamlea mtoto huyu. Abu Talib akamwambia, nyinyi hamna akili, kwa nini unatuambia hivyo? Asema, nyinyi mnanipa mtoto wenu nimlee, nimlishe, nimvishe, mimi nikupeni wangu mkamuue. Akili zenu ziko wapi? Mnanipa wenu nimlee, nimvishe, nimlishe, mimi wangu nikupeni mkammalize. Sasa nyinyi mna akili kweli? Akawatoa mbio Abu Talib. Kila wakifanya mbinu wanashindwa, mpaka ikafika wakati Abu Talib akaona kama sasa anaregeza mwendo wake, akamwita Mtume, akamwambia, Muhammad, watu wako wananisumbua, kwani kuna lipi kubwa ambalo hutaki kukubaliana nao? Wanakuambia watakupa chochote kwa hisabu kwamba uache kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kubali. Mtume saa salam akaonekana kwamba ami yake anamwacha mkono. Hapa ndipo Mtume alipohuzunika, akatoa msimamo wake mbele ya ami yake, akatoa kauli yake ambayo imesajiliwa katika vitabu vyote vya historia: wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra au ahlaka dunahu ma fa'altu. Na kuapia Mungu, ewe ami yangu, wacha wao kunipa chochote ninachokitaka, kama watanipa mwezi mkono wa kulia na jua mkono wa kushoto, niache kusema la ilaha illa Allah, siwezi kuacha. Abu Talib akamwambia, nenda kafanye kazi yako na mimi niko pamoja nawe na sikupeleki kabisa ukakumaliza, maadamu niko hai nitakutetea daiman. Akafanya kazi zake Mtume Muhammad mpaka siku alipokufa Abu Talib, na kifo chake kilimuhuzunisha sana Mtume. Kwa nini unadhani kilimuhuzunisha Mtume? Kwa sababu Abu Talib alikufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu. Ilikuwa ni pigo sana kwa bwana Mtume, mtu ambaye safari ya malezi ya Mtume aliichukua kuanzia alipokufa babu yake Mtume. Ina maana kuanzia miaka 8 ya bwana Mtume analelewa na ami yake mpaka kufika umri wa kupewa utume. Amepewa utume akiwa katika mikono ya ami yake, mpaka sasa hivi anataka kuhama kwenda zake Makka, kwenda Madina karibuni, bado yuko naye. Kwa hiyo ni safari ndefu. Mtume kafa, babake kafa, yeye yuko tumboni kwa mamake. Amezaliwa baada ya miaka 4 au 6, vitabu vya history vinasema mama yake amefariki. Amelelewa na babu yake kuanzia miaka 4 mpaka 8, kalelewa na ami yake, babu yake kafa miaka 8. Kwa hiyo ami amechukua kuanzia miaka 8, safari yote kaichukua yeye. Sio mtu wa kawaida katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku ya kufa Mtume yuko mbele yake, anamwambia, ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan ahajju biha bika amama Allah. Sema ami yangu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kilima hicho naweza kukupa hoja mbele ya Mungu nikakutetea kwa kusema kilima hicho tu, usije ukafa kafiri. Ami yake anatizama kulia, anampata Abu Jahl. Wote wamehudhuria kifo chake, so, walikuwa wanamheshimu. Abu Jahl anamtizama Abu Talib, anamwambia, ya Aba Talib atarghabu an dini al-abai wal ajdad. Abu Talib, unataka kuacha dini ya mababu na mababa umfuate huyu mtoto mdogo? Bal ala millatina, kufa katika mila yetu, mila yetu ya masanamu, usimfuate Muhammad. Mtume analingania la ilaha illallah, Abu Jahl analingania Lata na Uzza na Hubal. Mpaka Abu Talib amefariki hakutamka kilima cha la ilaha illallah. Na kila Muislamu akisoma historia anatamani alau Abu Talib angesema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lakini hakusema. Mpaka Mtume huzni zake Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, Muhammad huwezi kumuongoza umpendaye wewe, hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini ndugu zangu Waislamu, Uislamu una tabia moja, hausahau kitu kizuri alichokifanya mtu. Mtume Muhammad alipokuwa katika shiibi ya watu wa Maka, amewekewa vikwazo miaka 3, hauziwi, hawanunui kitu kutoka kwa wale, hawaozeshi, wamekatiwa kauli, hawasemi nao miaka 3. Alikuwepo Mwarabu mmoja Quraish anaitwa Abul Bukhturi ibn Hisham, kafiri. Yeye hakukubaliana na vikwazo alivyowekewa Mtume Muhammad. Kila usiku akichukua mnyama wake, kama ni ngamia au ni punda wake, akimbebesha mizigo ya chakula, ngano na vitu vingine, alafu anazunguka kwa siri anamtafuta Mtume Muhammad. Anafika anamuona, anamwambia Muhammad, umewekewa vikwazo usipewe kitu. Mpaka Waislamu wakawa wanakula majani ya mti, ngozi za mbuzi kwa sababu ya njaa. Umewekewa vikwazo usipewe chakula, lakini mimi sikubaliani na vikwazo hivyo, nimekuletea chakula hicho, chukua. Mtume anachukua chakula na watu wake, kesho anafanya tena. Abul Bukhturi ibn Hisham, baada ya hapo miaka 8 au zaidi, vilisimama vita vya Badr. Vita vya Badri viliposimama, Mtume akatoa tangazo, ala man adraka Abal Bukhturi ibn Hisham fala yuqatiluhu, yeyote katika wanajeshi wa Kiislam akimuona Abul Bukhturi ibn Hisham katika wanajeshi wa makafiri asimuue. Mtume anakumbuka ihsan, adamu nisyani aljamil, ihsan ya kutosahau zuri alilokufanyia mtu, japo alokufanyia ni kafiri, lakini maadamu alikufanyia zuri siku moja, usilisahau zuri lile na wewe mlipe. Mtume anasema msimuue Abul Bukhturi kwa sababu Makka tulikuwa naye alikuwa na mawaqifu karima, alitufanyia hivi, akatufanyia hivi, akatufanyia hivi, kwa hiyo asiuawe. Vita vilipoanza, Muislamu akakutana uso kwa uso na Abul Bukhturi, ananyanyua upanga wake, akakumbuka kauli ya Mtume, asipigwe huyu, akaupeleka upanga wake kwengine. Abul Bukhturi akamuuliza, lima la tuqatilni, mbona hunipigi? Akamwambia, laqad nahana Rasulullah, Mtume ametukataza tusikuue wewe. Akasema, araaita in nahaituka an tuqatila akhi, je, nikikwambia na huyu ndugu yangu usimuue? Akamwambia Mtume hajatukataza ndugu yako, katuambia wewe tu, huyu halali yetu. Akamwambia la, basi na mimi nitakupigeni vita. Akamwambia hata wewe ukinipiga vita mimi siasi amri ya Mtume. Sasa Abul Bukhturi akawa yeye anang'ang'ania kumuua huyu ambaye kaitikia mwito wa Mtume kutomuua yeye, mpaka upanga umefika shingoni mwa Muislamu kutoka kwa Abul Bukhturi. Muislamu akaona nitauawa mie, akamuua. Lakini akarudi kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, laqad qataltu Abal Bukhturi ibn Hisham, Rasulullah, nimemuua Abal Bukhturi, walaula annahu kada an yaktulani lama qataltuhu, na laitani asingelikuwa yeye yuko karibu na kuniua basi nisingemuua ya Rasulullah. Mtume akamwambia afallahu ank, Mungu amekusamehe. Ninachotaka kusema, Abu Talib alifanya mengi kumfanyia Mtume na da'wa yake. Unadhani Uislamu utasahau ihsani yake, mambo yake mazuri aliyoyafanya? Hausahau, japo alikufa mushrik, alikufa kafir Abu Talib, lakini Uislamu una zawadi umempa. Nini zawadi yenyewe? Bwana Mtume alizungumza katika hadithi sahihi akasema, akhaffa nnasi adhab, inna akhaffa nnasi adhaban yawma alqiyama, hakika watu watakuwa na adhabu hafifu siku ya Kiyama, adhabu nyepesi siku ya Kiyama. Abu Talib, mmoja ni Abu Talib. Lakini sikiliza wepesi wa adhabu yenyewe, nasema tudau tahta akhmas qadamaihi jamratan, yatawekwa makaa mawili ya moto chini ya nyayo zake mbili Abu Talib zinaning'inia. Fayaghli minhuma dimaghuhu, zitatokota bongo zake Abu Talib kutokamana na makaa hayo. Kama yaghli lmau fi lqumqum, kama maji yanavyotokota katika chungu au sufuria. Hiyo ndo adhabu hafifu, ndugu zangu Waislamu, zawadi yake, kwa sababu alitumikia katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, adhabu nzito itakuwaje?
Kisa cha Miiraj ni kisa adhim. Alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa maonjo ya kuondokewa na watu wawili hawa, Abu Talib, katika riwaya baada ya siku tatu tu kafa Bi Khadija. Baada ya kufa Bi Khadija na Abu Talib, mwenyewe Mtume anakiri, anasema wallahi ma nalat minni quraishun ma nalat illa baada wafati Abi Talib, hawakuweza kunifikia kwa udhia aina yoyote makafiri wa Kiquraish isipokuwa waliweza kufanya hivyo baada ya kifo cha Abu Talib. Udhia ndo uliweza kumpata. Akiswali, akisujudu, ngozi chafu anawekewa juu ya mgongo wake, anamwagiwa michanga, pigwa. Baada ya nani? Abu Talib kufariki. Baada ya siku tatu Bi Khadija naye ameondoka. Mtume alikwenda zake Taif, pengine atapata nyoyo zenye kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alizipata nyoyo za watu wa Taif zimesusua zaidi kuliko nyoyo za watu wa Maka, kwa sababu Mtume alidhani atapokewa kwa maua na yasmini na madufu, akapokewa kwa mawe. Alipigwa Bwana Mtume mawe mpaka damu zikawa zinachuruzika katika viatu vyake. Jibril akaja na pamoja na malaika wa kuyasarifu majabali, akaambia, sema unataka tuwafanye nini watu wanaokupiga mawe? Bwana Mtume akasema, ya Rab, waongoze, wasamee watu wangu, innahum la ya'lamun, hao hawajui wanachokitenda. Inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, mimi nataraji katika nyuti zao za migongo watatoka watu watakaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio huruma ya Bwana Mtume. Mtume akakaa chini ya mti. Haya nayasema ndugu zangu Waislamu kwa sababu yana uhusiano mkubwa na kisa cha Isra na Miiraj. Mtume amekaa chini ya mti akawa anaraddid kauli hizi, anasema Allahumma, ewe Mola wangu, inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na uchache wa hila zangu. Sina hila ya kufanya mpaka watu wawe vile ninavyotaka mimi, wa hawani ala nnas, na watu wanavyonichukulia kama wananidharau, kama wananiona mimi sifai, si mtu mzuri. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu watu wote ambao rehema zako zimewaenea ndogo na kubwa. Anta rabbul mustad'afin, wewe ndo mlezi wa wote ambao hawana nguvu, madhaifu. Ila man takiluni, mimi unanipeleka kwa nani? Unaniachia nani? Ila baidin yatajahamuni, unaniachia mtu wa mbali ambaye kwake ni kama jahannam. Au ila aduwi malaktahu amri, au unaniachia adui ambaye mambo yake yote yamefanikiwa katika kunitesa. Mwisho akamaliza kauli yake Mtume akasemaje? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya Rabbi, lakini haya yote yanaonisibu, matusi, mawe, mipigo, fitna, adhabu, msiba, ikiwa huna hasira nami ya Rab, mimi sijali kwa haya ninayofanyiwa. Hofu yangu, Mtume alihofu labda yananisibu haya, pengine nimemkera Allah subhanahu wa ta'ala, pengine kuna mahali nimekosea, ndio maana wananipiga mawe, wananitukana, wananidharau, wananidhalilisha, labda nimekosea mahali ya Rab, kama nimekosa nisame. Mungu akataka kumpa mshahara wa hayo yote yanamfanyiwa. Akamwambia hao kama wanakukataa watu wa ardhini, watu wa mbinguni wanakusubiri kwa hamu. Waislamu, hapa kuna mambo tunasoma mara nyingine, kumbe furaha, mafanikio hayafiki kwako isipokuwa baada ya misukosuko na mitihani mikubwa, mpaka kupigwa mawe we damu zikatoja. Nani ameshapigwa mawe mpaka katika sisi bado hatujafikia hayo, ndipo anapata sharaf. Mitihani ndio inafungua milango ya kheri. Vipi we hutaki kuonjwa? Unataka kila kitu kichako kiwe smooth, unateleza tu katika maisha yako, huumwi hata na kidole, hupati misukosuko yoyote, matatizo. Angalia matatizo yalivyokuwa yanampata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio yalofungua milango ya kheri. Kwa hiyo ukikuta katika maisha yako Kuna araqil, kuna mashakil, kuna aqabat, kuna mitihani, kuna misukosuko, ujue kwamba ni alama ya kufanikiwa. Mtu ili afanikiwe anahitaji kuwa na marafiki, na ili azidi kufanikiwa zaidi anahitaji kuwa na maadui pembeni, kwa sababu wale maadui wale mara nyingine ndio hukukosoa wewe ukagutuka kutokamana na matatizo ambayo ni ya hakika. Na laitani mtu ataisoma Suratu Yusuf atajua kweli kumbe masaibu ndo njia ya kwenda katika kheri. Na tupwa kisimani, kuhusudiwa, kupigwa na ndugu zake, kutolewa kisimani, kupelekwa marikiti, kupigwa bei, kuuzwa, kutoka pale kwenda katika nyumba ya mfalme. Nyumba ya mfalme anasingiziwa amebaka, tupwa jela miaka 7. Ya Rab, angalia mishwarul haya aloishi Sayyidina Yusuf. Kufika hapo Malikul Misr, mko Maliku Misr, mfalme wa Misri, lakini baada mishwarin tawil, masaib, mataib. Ingekuwa bwana, tunataka tukufanye mfalme wa nchi hii, unaonaje? Alhamdulillah, mmenichagua mie. Lakini baadaye kwanza watu itabidi wakuhusudu, wakupige, ukatupwe kisimani, ulale huko huko chini, alafu upelekwe marikiti upigwe bei, alafu upelekwe jela miaka 7, alafu baadaye tutakufanya mfalme. Sasa basi sitaki. Lakini masaib, misukosuko na mitihani mpaka inakufikisha mahali fulani. Alafu angalia hekima ndani yake, misukosuko inavyofanya. Kupendwa na baba ni jambo zuri, lakini ndilo lilomfanya Yusufu mpaka akachukiwa. Kwa hiyo zuri limezua baya, akatupwa kisimani. Kisimani ni mahala pabaya, lakini ndo paliposababisha mpaka Yusuf kenda kukaa katika palace ya mfalme, ya waziri wa fedha. Kukaa katika jumba la waziri wa fedha ni kitu cha furaha, nafasi nzuri, unakula vizuri, unaishi kwa wasaa. Lakini furaha ile ndio ilosababisha kupelekwa jela. Jela ni mahala pabaya, mazingira machafu, lakini ndipo aliposababisha kupelekwa katika ufalme wa Sayyidina Yusuf. Kwa hiyo angalia zigzag ya mitihani kama sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupigwa mawe, hata damiyat qadama, damu zikaroa. Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa ameshatumwa kuandaa safari ya Mtume Muhammad ya Isra wal Mi'raj. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Aya hizi ndizo zinazotupa uthibitisho wa kisa cha Isra na Mi'raj. Subhanalladhi, ametukuka. Maana ya kilma subhana yani tanazzaha an kulli ma la yaliqu bijalalihi, Allah ameepukana na kila jambo ambalo halifungamani na utukufu wake. Unyonge sio sifa yake, kulemewa sio sifa yake, ujinga sio sifa yake, sifa zake zote zimekamilika. Ndio maana ya nini subhana. Na Mwenyezi Mungu hakutaka kusema hapo subhanallah, kwa sababu ukiambiwa amekamilika, hana unyonge, hashindi na kitu, hakuna kiumbe ambaye ana sifa hiyo. Utakliki katika akili yako moja kwa moja kama ni nani huyo subhana, ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo imetosha tu kusema alladhi, yule ambaye, kama alivyosema tabaraka alladhi, hakusema tabarakallah. Nani aliyotukuka katika wanadamu? Hamna hata mmoja. Nani alokuwa hana sifa? Kila sisi tuna mapungufu, kwa hiyo ni sifa zake mwenyewe. Alladhi, Mola ambaye asra, alimpeleka usiku, biabdihi, mja wake Muhammad, min, kutoka almasjidi lharam, msikiti ulioharamishwa kumwaga damu, msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjidi alaqsa, kwenda msikiti wa mbali. Alimpeleka lailan. Ulamau nahwu wanasema lailan bitankiri hakadha, imekuja bila ya alif na lam, lailan, kwa sababu haikuwa usiku mzima, ilikuwa ni baadhu lail, ni kipande tu cha usiku, ni nyakati ndogo ndio kulikotokea miujiza hii Ya Isra na Mi'raj. Hiyo ndo khariqa alada, mambo ambayo yanavunja ile kawaida ya mambo. Nini lengo lake? Akataja kabisa lengo la safari hii, linuriyahu, tunataka tumuonyeshe Muhammad min ayatina, min tab'id, tumuonyeshe baadhi, sio yote, baadhi ya alama zetu, aje watangazie watu, kwa sababu kuna watu hapa wanasema hamna Mungu, dunia imejiumba yenyewe, kila kitu kinakwenda chenyewe kwa chenyewe, nature. Kwa hiyo Muhammad anakuja kuonyeshwa alama zetu, akija kueleza watu, watu wapate kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani. Innahu huwa samiul basir. Sayyidina Jibril alikuja na kipando anaitwa Buraq, na Buraq ni ibara ya mnyama ambaye mkubwa kidogo kuliko punda na mdogo kuliko farasi. Sisi hatumjui. Kule majumbani kwa watu wengine kuna mnyama huyo ana mabawa, ana sura kama ya binadamu, ana macho yametiwa wanja, anapendeza, alafu ameandika Buraqu Nabi, huyu ndo Buraqi wa Mtume. Ukiona picha ya Buraq katika ulimwengu huu ujue sio picha ya hakika ya Buraq. Usije ukasema Buraq mwenyewe ndo yule, nayo mie picha yake. Hapana, hajawahi kupigwa picha Buraq, wala hakuna picha yake. Kama uliitoa wapi picha hiyo, ukaleta Jibril au ukaleta Mtume Muhammad? Na masala ya picha ni masala mustahdatha, yametokea hivi zama za karibuni, wala wakati wa Mtume hayakuwepo. Kwa hiyo sio Buraqi mwenyewe tunayemzungumza yule ambaye ana mbawa mbili katika picha tunazoziona, ana macho na sura ya binadamu. Hapana, kwa sababu ni katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu huko. Sayyiduna Jibril akamwambia utatumia kipando hichi kwa ajili ya safari hii. Ikhwata al-imani, Bwana Mtume hakika kabisa alitumia Buraq. Na kuna masala mafupi lazima tuyaeleze. Kuna watu wanasema Mtume SAW sallam hakwenda safari hii mwenyewe kwa mwenyewe, bali alikwenda ndani ya usingizi, ndotoni. Kwa sababu unasema safari kubwa kama hii itakuwaje, itawezekanaje aende ndani ya usiku alafu arudi? Impossible. Lakini Mtume Muhammad alienda hakika mwenyewe live kabisa, na kila kitu amekishuhudia, na dalili ziko nyingi, lakini mara nyingi huwa tunataja dalili chache tu kuchunga ule wakati. Lakini Mtume Muhammad alikwenda bila ya kulala, sio usingizini, kwa dalili kwamba aliporudi, alipowaambia watu wake kwamba nimeenda, kuna watu walioritadi wakatoka katika Uislamu kwa kuogopa kwamba ni uongo alosema Muhammad. Haiwezekani mtu kuondoka usiku aende Masjidul Aqsa harudi hapa, wakati safari hii ilikuwa inamaliza siku 40. Kwenda tu unamaliza siku 40 na kurudi siku 40. Leo atakwendaje usiku arudi kabla kuja pambaukiwa? Kwa hiyo dalili kwamba ilikuwa sio usingizini Mtume ni kule kukanwa au kukanushwa. Walikana, wakasema haiwezekani, kwa sababu ingekuwa kwenye ndoto wasingemkanusha. Ingeambia jamani, mimi nimeenda wapi? Masjidul Haram mpaka Masjidul Aqsa. Vipi? Ndani ya usingizi. Nani atachukia hayo? Usingizini mtu anaweza kufanya safari hata mara 100. Jana mimi nimekuja kwako mara 100. Haiwezekani. Ndani ya usingizi, usingizini taban inawezekana. Mtu huota mambo makubwa kuliko hayo. Kwa hiyo wala sio ajabu mtu kufanya mambo makubwa kama hayo usingizini. Kwa hiyo Mi'raj na Isra haikuwa ndani ya ndoto, ilikuwa ni ndani ya maisha ya kawaida aliyokuwa anaishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la pili, Mtume Muhammad ingelikuwa ameenda ndani ya usingizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingesema subhanalladhi asra bi'abdihi, angesema subhanalladhi asra biruhihi. Yani alabdu ibaratun an majmu'i aljasadi waruhi ma'an. Abdu ni roho pamoja na kiwiliwili chake, mtu mkamilifu kabisa.
Tena Mwenyezi Mungu asingekuwa na haja kusema kilma cha subhana, ametukuka, hashindwi na jambo. Kama kuna viumbe wake waliokuwa wamefanya maajabu katika ulimwengu, na wao ni viumbe tu, ni viumbe tu. Sayyidina Suleiman alikuwa ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa na amri, anaamrisha upepo, mwambie upepo mchukue huyu mpeleke Yemen sasa hivi. Upepo unamchukua haraka, dakika 2-3 kishafika. Ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, mahali labda kwa kwenda mwezi mzima anakwenda bidaqaiq au thawani qalila, kwa upepo. Kisa maarufu kile cha waziri wake alikuwa anaogopa malakul maut, akamwambia uamrishe upepo unichukue unipeleke India. Hapo hapo upepo ukamchukua ukampeleka India, kumbe ndio kifo chake kinamsubiri huko. Ni nani? Suleiman. Sasa kama Suleiman anaweza kufanya haya, je, Mola wa Suleiman atafanya nini? Na pia kisa cha Balqis, ya ayuha almalau ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani ataniletea kiti cha Balqis kutoka Yemen mpaka Palestina, aje mwenyewe akikute hapa akalie. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Yuko ifritu wa kijini akasema nitakileta kiti hapo unapohukumu watu kabla hujanyanyuka, nitakuwa nimekileta. Kwa njia gani? Anajua yeye na Mola wake, na alikuwa na uwezo huo. Akasimama mwingine kumshinda yule, akamwambia ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi nitakileta kabla ya kufumbua jicho lako baada ya kufumba, yani bi aqalla min tarafati aini, nitakuwa kiti nimekileta. Sasa kuna viumbe wanafanya maajabu kama haya, utakwenda kukaidi kwamba Mungu amefanya maajabu ya kumpeleka mtume wake Isra na Mi'raj, itakuwa akili yako ina matatizo kidogo. Kwa hiyo jambo la Isra na Mi'raj ni amrun au ni qissatun thabitatun khariqatun lil'ada. Saidna Muhammad akapata kupanda katika mgongo wa Buraq na safari ilianzia Makka. Sasa kuna jambo lingine linawatatiza watu. Mara utasikia riwaya inasema Ummu Hani, Ummu Hani katika jamaa zake mtume wa akraba zake anasema mtume aliondokea kwangu katika hiyo safari ya Mi'raj na Isra. Katika riwaya nyingine Bibi Aisha anasema ni katika mtume anasema ilipasuliwa sakafu ya nyumba yangu. Bwana mtume mwenyewe anasema akaingia Jibril pamoja na Mikail, wakanibeba wakanipeleka sehemu, wakatoa moyo wangu, wakatia hekima, wakausafisha. Riwaya zinasema hivi. Riwaya moja inasema Ummu Hani, nyingine inasema mtume mwenyewe anasema imepasuka sakafu ya nyumba yangu, wakaingia malaika fahtamaluni, wakanibeba wakanipeleka, wakanikosha na maji ya Zamzam. Riwaya nyingine ya kitabu Qur'an inasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Tuna riwaya tatu. Moja inasema kaondoka katika nyumba ya Ummu Hani. Riwaya nyingine inasema mtume kaondoka katika nyumba yake, wamekuja malaika wakapasua dari ya nyumba yake. Na kitabu cha Qur'an kinasema ala kaondokea msikitini, kaende zake msikitini. Kwa hiyo which is which? Riwaya ipi ndo sahihi kuliko nyingine? Ndio ulama wanasema riwaya ya Ummu Hani ilikuwa ni ndoto mtume anaota. Riwaya ya nyumbani kwake ndoto ikajirudia tena kwa mara ya pili. Sasa hivi ndoto ya tahaqqaq inakuja kuwa kweli live katika Masjidul Haram. Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitna, ndoto tulokuonyesha ilikuwa ni maonjo kwa watu wengine, na ndio maana wamertadi wengine. Ndoto au ru'ya hakika uloona. Kwa hiyo hakuna ghubar, hakuna matatizo juu ya habari hizi zote, zote ni sahihi. Ndoto, ndoto, hakika. Washajarata almal'una fil Qur'an, na kuna mti umelaaniwa, alikwenda kuuona Mtume Muhammad mti huo. Mti gani umelaaniwa? Mzakumi. Mtume aliona mzakumi, mti unaitwa shajaratu zaqum. Huu mti unamea ndani ya moto wa Jahannam, una matunda, matunda ya moto. Kinachomea ndani ya moto itakuwaje? Moto vile vile. Matunda hayo Qur'an imesema inna shajarata zaqumi ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghali alhamim, hichi ni chakula cha watu waovu. Allahumma la taj'alna minhum ya Rabb. Akamwambia nimeenda nimeuona. Aliporudi aliwaambia Abu Jahl, akamwambia Abu Jahl, Nimeuona mti wa zakumi unatoka katika asli aljahim. Abu Jahl kaambia, ya binti, ya jaria, atini bizubda, niletee zubda, samli hivi, siagi hivi, watamra, na tende. Kaletewa tende na zubda, alafu akaanza kula tende. Ya ma'shar al-arabi tazaqamu fala na'rifu zaquman illa hadha. Sema Makuraishi wenzangu, hebu kuleni zakumi, hii ndo zakumi yetu tunayoijua sisi. Muhammad asitudanganye, mti gani unamea motoni? Sisi tunajua zakumi moja tu, yani tende. Kabla kuleni zakumi hiyo, yani istihza, istihza, chukueni zakumi, hatujui zakumi isipokuwa hii. Hayo yote yalitokea katika kisa cha Miraj. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoianza safari yake aliona mambo makubwa, ndo linuriyahu min ayatina, tunamuonyesha alama zetu. Sasa aliyoyaona, aliwahi kuona watu katika msafara wake, watu hawa turdakhu ruusuhum bilhijara wa kullama rudikhat adat kama kanat, vichwa vyao vinapondwa na mawe, kisha vikipondwa vinarudi kama kawaida. Mtume akamuuliza Jibril. Jibril ndo mushrifu safar, mushrifu arrihla, kama vile unapokwenda sehemu alafu kapata guide wa kukuonyesha, kama utalii. Na hiyo ina faida yake, kwa sababu yule ndo anakuwa anajua. Ukienda Ngorongoro mathala, mimi nimewahi kwenda tukapata guide moja, nilipata faida moja ambayo nilikuwa nisijui, sio moja ni nyingi. Akatuonyesha zebra, unaona mistari yao hii, mistari ya zebra huyu haifanani na ya huyu, na ya huyu haifanani na ya huyu, na ya huyu haifanani na ya huyu. Ni kama mfano wa fingerprint za binadamu. Sasa sisi tunafikiri kila zebra mistari yao yote moja tu, lakini kumbe hawafanani nao kama sisi mistari ya vidole. Ndio faida ya kuandamana na mwenyeji na mtu anayejua masala yale. Na ndio maana Jibril anaandamana na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kwa hiyo akiona kitu ambacho sio cha kawaida, Rasul anamuuliza Jibril, man haula, hawa vipi? Mtume sasa anapewa information ya wale, sema haulai qaumun tatakasalu ruusuhum an salawati almaktuba, hawa ni watu ambao hawapendi kusali, ni wavivu wa sala. Vichwa vyao vinachua adabu kwa sababu vilikuwa vinafanya uvivu wa kuja msikitini kusali. Hikma hii, watu wasiache kusali, wawe active. Na kweli unyonge wetu sisi ni pale tunapoingia katika swala, activity zetu tunapokuwa nje ya sala. Watizame watu wanapokuwa misikitini, wanapokuwa katika ibada, ukisha Allahu ndio uvivu unakuja. Kutokea hapo, wala huendi miayo, wala mdomo uko smart, wala hufanyi chochote, uko maskani, uko wapi, uko very active, unasema mdomo. Ukiingia kwenye swala tu taabani. Haya, kwa nini unakuwa taabani? Uvivu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawailul lilmusallin, kateremshiwa aya hizi, alladhina hum an salatihim sahun, hawa watu wavivu wa sala. Kaendelea na safari, fawajada an-nasa yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi nafsi al-yawm wa kullama hasadu ada kama kana. Wengine wanalima wanavuna, na kila wakivuna walichokivuna kinarudi vile vile kama hakikuwepo. Akauliza na hawa, akamwambia haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ndio watu. Ukisikia mujahidina ndo hawa. Na kilima cha mujahidin leo imekuwa hatari katika masami nnas. Kitu pia mtu kimwambia hadha mujahidul kabir, bwana tunaye hapa mujahidi mkubwa. Bwana usinitafutie matatizo, mimi siye nini, hataki kuitwa mujahid fi sabilillah. Na jihadi, ndugu zangu Waislamu, haimaanishi chuki dhidi ya makafiri. Sio kila kafiri anapigwa vita. Tumetoa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Abul Bukhturi asiuawe, na Qur'ani imetuambia hivyo kwamba Mwenyezi Mungu hakukatazeni nyie kukaa na wale makafiri ambao hawakupigeni vita, hawakuudhini, hawakutoeni katika majumba yenu, hawakusumbueni, kwamba mkae nao muwafanyie wema, mfanyie ihsani, antabarruhum wa tuqsitu ilaihim innama yanhaakumullah. Wale ambao Mungu anakuambieni ni wale ambao wao ni washari, wanakupigeni vita, wao wanakutoeni katika majumba yenu, wanakudhulumuni. Na hakuna kiumbe sharifu katika ulimwengu Atakuwa anakataa mukawama, resistance, kwamba mtu kanyang'anywa haki yake alafu kakaa hivi mikono tu anasema basi. Mwanamume wa kweli sharifu nazi ni yule ambaye hakubali dhulma na madhlama. Na hiyo ndo Qur'ani inavyozungumza. Qur'ani haikuamrisha watu wapigane jihad isipokuwa baada ya kudhulumiwa. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wameidhinishwa wapigane vita kwa sababu wamedhulumiwa. Qur'ani imetuambia fanyeni hivi kwa sababu watu wamekufanya. Fa idha atadu alaykum fa'tadu alayhim bimithli ma atada alaykum faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum, atakaye kufanyieni uadui mfanyieni nanyi kama alivyokufa, tena msizidishe. Angalia Uislamu, faman i'tada alaykum, atakaye kufanyieni uadui, fa'tadu alayhi, mfanyieni naye uadui, bimithli, kama uadui wake ni kilo moja, msizidishi kilo moja na robo, kadri ya uadui wake alofanya. Kwa sababu Uislamu unachukia damu kumwagwa ovyo. Uislamu unamtukuza kiumbe. Uislamu unaheshimu haki za binadamu. Ndio faman qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia, atakayeua nafsi moja tu bila shida, bila dharura, bila kitu chochote, bila sababu, ni sawasawa na kuua watu wa dunia nzima, kuua mtu mmoja tu. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na mtu atakayeandalia nafsi mazingira ya uhai, basi ni sawasawa na kuwaacha hai watu wote wa dunia nzima malipo yake. Kwa ajili ya Waislamu, sisi sio wauaji, sisi ni watu wa amani kila upande, kila pembe. Uislamu wetu hakuna dini safi kama Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na safari, fawajada rajulan, akampata mtu. Mtu huyu yasbahu, anaogelea katika mto wa damu, damu najis. Akauliza, haya hii ilikuwaje? Asema hawa watu wanaogelea katika mto wa damu, akalatu mali liyatim, ni walaji wa mali za mayatima. Waislamu leo kuna baadhi ya Waislamu wamefanya mayatima ndio dili yao ya kupata pesa, na wakamata mikono watoto wadogo wanapita nao do by do, nasema marehemu kaacha viyatima hivi na mimi ndo nawalea. Anakusanya pesa, badala ya kuwapa mayatima anatumia yeye. Na Allah anasema innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulman, wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika wanakula katika matumbo yao moto. Nara. Mwenyezi Mungu akusema innama yaakuluna fi butunihim nar, angesema annar labda ungekuwa labda ni kama huu tunaopikia, lakini anasema nakira, yaakuluna fi butunihim naran, moto ambao hajui ukali wake isipokuwa Mungu peke yake, yeye ndo anajua ukali wake uko vipi. Kwa hiyo watu wenye kuwafanya dili mayatima akawa wanakusanya mali alafu wanakula wao na watoto wao na wake zao na familia zao, mayatima hawapati kitu, wajue kwamba hawali isipokuwa moto katika matumbo yao. Kisha wasayaslauna saira, wataingia motoni. Angalia, yakuluna fi butunihim nara, wanakula moto, wasayaslauna saira, na wataingia motoni. Narun ala nar, moto juu ya moto. Faraa aqwaman, Bwana Mtume akaona watu wengine, tuqradu alsinatuhum bimaqaridin min hadid, wanakatwa ndimi zao kwa makasi ya moto ya chuma. Kauliza Jibril, man haula, hawa ni akina nani? Akasema haulai khutabau lfitna, hawa ni makhatibu, ni wazungumzaji wachochezi, makhatibu wa fitna, wachonganishaji, wagombanishaji, wenye kuzungumza yasiyo na maana, wanayoyazungumza yote yanalenga kuwafitinisha watu na kupelekea watu kutofahamu hasa kinachozungumzwa ni kitu gani, isipokuwa shari tupu. Sayyidina Muhammad akaendelea na safari, fawajada aqwaman butunahum kaamthali aljibal, kapata mbele kuna watu wana matumbo makubwa kama mfano wa majabali, milima. Kilimanjaro kama tumeuona, au Mount Meru, mlima mkubwa.
Sasa watu wana matumbo kama mfano wa milima hii. Akitaka kusimama anapiga gema, hawezi kwa sababu tumbo linamvuta. Kauliza, na hawa ni watu gani ya Jibril? Asema akalatu riba, na hawa ni walaji wa riba. Na riba ndo maisha leo. Mtu anatajirika kwa sababu ya riba, biashara zake ribawi, maisha yake ni kula riba. Sayyidina Muhammad ametahadharisha akasema riba ina milango mpaka 70. Yani ni class, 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 class. Kuna grade ya juu kabisa ya dhambi ya riba na kuna grade ya mwisho ya chini dhaifu. Hiyo grade ya mwisho anasema dhambi zake ni kama mtu kuzini na mamake mzazi aliyemzaa. Sasa ikiwa hii ndo dhambi ndogo, je, kubwa itakuwaje? Nini maana ya riba? Zamani kulikuwa na riba inaitwa riba aljahiliya. Mtu alikuwa anakopa dirham 1000, anaambia utanilipa lini? Anambia nitakulipa mwakani. Yule bwana anakwenda mwaka unakuwa bado miezi miwili ufike, pesa za mtu hana kwenda kulipa. Anaenda kwa mdeni wake, rafiki yangu, tuliagana agreement ya nikulipe mwakani, lakini mwaka naona huo hapo, lakini pesa sina. Sasa nimekuja naomba unipe muda mwingine. Yule bwana anamwambia sawa. Lini? Mwakani, nipe mwaka mwingine. Sasa sawa, mwaka mwingine, lakini sasa sio dirham 1000 tena, utaleta 1500. Ndo riba ya zamani. Ndo ukisikia riba aljahiliya, riba aljahiliya, ndo riba kama hiyo, ndugu zangu Waislamu. Alafu iangalie shakli yake, aina yake. Ilikuwa mtu hamfaradhii mwenzake riba hapo kwa hapo, kwamba njoo unataka deni, haya chukua 1000 hii, lakini ukileta 1500. Ilikuwa sio hivyo. Baada ya kulemewa, bwana nitashindwa mie, ya agreement ile itanishinda mie, kwa hiyo niongeze mwaka. Sasa maadamu ameomba kuongezwa mwaka, ndo anaambia ukileta utaleta na 500 juu, ile ndo riba. Lakini leo mapema mapema bwana yule anakopesha, lakini anakopesha na riba. Ukitaka 300,000, lakini utapeleka 350,000 baadaye, na riba nyinginezo tunazozijua. Kwa hiyo riba mwisho wake ni mbaya. Quran katika suratu Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha wa rasulahu la'allakum turhamun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Aya zote hizi zinalenga riba. Enyi Waislamu, jiepusheni na riba, muogopeni Mungu, uogopeni moto, msikilizeni Mtume, kimbilieni kutubu madhambi yenu. Kwa wale ambao wameshakula riba, Mungu yuko tayari kupokea maombi ya wenye kutubu. Nimefanya dhambi, ya Rabbi nisamehe, sili tena riba, Allah atakupokea. Inna Allaha ghafurur rahim. Basi Waislamu, Mtume akaendelea na safari. Fawajada, akapata mbele ya safari thauran adhiman au baqaratan adhimatan, gombe kubwa. Yakhruju min athuqbi thumma yuhawilu an yauda fala yastati. Ng'ombe anatoka katika tundu kisha anataka kurudi, hawezi kurudi, anang'ang'ana kurudi, harudi. Mtume akauliza, na huu ni mfano gani? Akamwambia, rajulun yatalaffadhu bikalimatin fayuridu an yamuhaha yuridu an yuraji'aha fala yastati. Ni watu huko ulimwenguni wanasema majambo makubwa makubwa, neno zito, lakini linamcost, akitaka kulirudisha haliwezi tena kurudi. Nimeshasema, limeshavunja kila kitu, limechafua defense, limechafua mazingira. Neno kilma, huu ulimi huu kinyama kidogo, lakini mambo yake makubwa. Kinaweza kusema zigo la neno kasababisha destruction, but a lot of destruction katika society. Ulimi tu ndo wanachuoni wa hekima wanasema zallatu rijli khairun min zallati lisan, kuteleza kwa mguu ni bora kuliko kuteleza kwa ulimi. Bora uteleze mguu uvunjike ukatiwe chuma kuliko ukiteleza ulimi huu unaweza kusababisha kukatwa kichwa kabisa ambacho hakuna replacement yake. Ikhwatal iman, Mtume anaendelea na safari huku anaona mambo kama wewe unavyokwenda mbuga za wanyama ukaona mambo ukauliza ukajibiwa ukaenda mbele. Akaona watu, anasema faraaitu aqwaman, nikaona watu baina aidihim lahmun nadijun tayyibun wa lahmun khabithun nay, Niliona watu wana nyama nzuri zinanukia mbele yao, lakini kushoto kwao kuna nyingine mbovu zinanuka. Fakanu yatrukuna lahman tayyiban nadijan wa yakuluna min alkhabith, walikuwa wanaacha nyama nzuri iliyoiva wanakula mbaya inayotoa wadudu. Kwa fikra zako wewe umewekewa hapa chakula kizuri kinanukia, kimefunikwa vizuri, na hapa kuna kingine kimeoza, kimechacha, kinaanza kutoa wale wadudu funza, unaanza kutokezea juu. Sasa wewe tumeona hichi ndo chakula kitamu kuliko hiki. Akili ziko wapi? Lakini ndo anakula. Lakini ule ni mfano gani? Namwambia Jibril, akamwambia haulai zunatu, hawa ni wazinzi, wazinifu, wanaoacha wake zao wa halali, ndio chakula cha halali, wakakimbilia wanawake wa haramu nje. Tena wanasema mie bwana, starehe anaonipa mwanamke yule kuliko mke wangu, na mwanamke vile vile mwanamme yule kuliko mume wangu. Ya Rab, madhambi makubwa, ugomvi mkubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuacha cha halali na subhanallah, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil, na shetani anawapambia yale mambo machafu mabaya, ndio yanakuwa kwake ni burudani, yanafurahisha kwake yeye ndo mazuri. Basi Mtume sasa anasema wanakula nyama zilizooza zinatoa harufu, zilizokuwa zinanuka, wanaacha nyama nzuri. Ni kulala kwa mke alikuwa sio halali au kwa mume alikuwa sio halali. Kwa hiyo ishi zina inamaanisha kwamba ni njia chafu kuliko njia zozote unazozijua wewe. Ndio maana Qur'an ikasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni njia mbaya. Na ndio maana leo watu walikuwa hawakukubaliana na maneno haya. Kule Swaziland nimesikia mmoja katika wabunge anasema inabidi wagonjwa wa ukimwi wote watiwe alama katika makalio yao ili wasipate kueneza ukimwi, kwa sababu wakiwa wana alama katika makalio yao, wakimpata mwanamke au mwanamume kutaka kumzini, kwanza jambo la kwanza atizame katika makalio yake kuna nini. Akiona alama ya ukimwi, basi akatae kufanya naye mambo. Tizama fikra kama hizi sasa zina rise. Wakati walipoambiwa mpigeni mawe, mpigeni mijaledi, wasema ni kuvunja haki za binadamu. Sasa zinakuja kuvunjwa kuliko vile haki za binadamu. Tunapata matatizo makubwa kwa sababu tumepingana na fitra na kanun na kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, ikhwatal iman. Mbele sasa, fawajada raihatan tayyibatan tanba'ithu min makanin ba'id, Mtume alishumu harufu njema inanukia, inakuja inapuliza kutoka sehemu ya mbali. Akamuuliza Jibril, wama hadhihi raiha, na hii ni harufu gani? Akamwambia Muhammad, harufu hiyo ni kisa kirefu, lakini kwa mukhtasari ni binti Mashitatu Firaun. Alikuwepo msusi mmoja akimsuka binti ya Firaun. Siku moja shanuo au kitana kimedondoka, akakiokota, huku anasema bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni amelaanika, kwa sababu Firauni anadai uungu, amelaanika Firauni. Mtoto akamwambia binti, awalaki rabbun siwa abi, una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu wewe? Akamwambia naam, rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki Allah, Mungu wangu wako, hata baba yako kaumbwa na Mungu Allah. Utamwambia baba yangu maneno yake? Akamwambia nitamwambia. Akamwita baba, msikilize anasema nini mfanyakazi wako. Wa madha taqul, anasemaje? Anasema bismillahi taisa firaun rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki la. Kweli umesema? Naambia ndiyo nimesema. Rudia. Akasema. Akaambia rudi katika mila yetu. Akaambia sirudi. Akaambia nitakuua. Akaambia niue, lakini ninaombi baada ya kuniua. Ombi gani? Ukiniua mifupa yangu na ya mwanangu na ya mume wangu ikusanye mahali pamoja, izike katika kaburi moja. Haogopi kufa yeye, anaogopa kwamba asiwe mbalimbali hata baada ya kifo na mumewe na mwanawe, kwa sababu wote wako katika imani ya la ilaha illa. Kaekewa sufuria kubwa la shaba, kaekwa ndani yake mafuta, Yakawa natokota, kaambiwa mnajua sufuria la nini? Tunakupikeni mule ndani, kama mtorudi katika dini yenu ndo masirukum. Akaambia tuko tayari, anza baba. Baba akenda, anaonekana anakwenda bikhuta waidatin mutmainna, anakwenda kwa step za kujiamini, with confidence. Chupa na chupa ndani ya sufuria la mafuta, anaungua. Mama fuata, mama anakwenda, mtoto mchanga yuko mgongoni. Lakini alipofika karibu akajiuliza mama yule, ma dhambu hadha tifli saghir, ni nini makosa ya mtoto mchanga huyu ni mchome na mafuta haya? Akarudi nyuma, akasikia sauti ya mtoto mchanga anasema, ya umma, ewe mama yangu, qii wala taqaasi wasbiri fa innaki ala haqqin. Mama ingia, unasubiri nini? Vumilia, hakika wewe uko katika haki. Mama aliposikia sauti ya mama ya mtoto mchanga akaingia pamoja na mwanawe, wakaiva nyama mpaka mifupa ikabakia, ikachukuliwa ikazikwa katika kaburi moja. Ile mifupa ndo inatoa harufu ya miski anaisikia Mtume katika safari ya Isra na Miraj. Hal jazau lihsani illa lihsan, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yeyote atakayefanya mema mke mume, tutampa maisha mema mazuri katika ulimwengu huu. Wanajziyannahum biahsan ma kanu ya'malun, tutawalipa mema mazuri kwa ihsani walikuwa wanayatenda katika ulimwengu. Akhi lislam, tenda mema ulipe mema na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaendelea na safari, ikhwata liman, mpaka akafika katika Masjidul Aqsa, akashuka katika Buraq. Sayyidina Jibrili akamchukua Buraqi akamfunga na kiguzo kimoja katika viguzo vya baha, ukawanda mtukufu wa Masjidul Aqsa. Wakaingia msikitini, fa idha bilmasjidi maliun bilanbiya, Mtume akatamaka kuona msikiti umejaa ndugu zake wa malaika na mitume wengine wote wanasubiri ujaji wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Ahmad Shauqi anasema asra bika Allahu layla idh malaikuhu waruslu fil masjidil aqsa ala qadami lamma khatarta bihi iltafu bisayidihim kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami salla waraaka minhum kullu dhi khatarin waman yafuz bihabibillahi ya'tamimi hatta balaghta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadami faqila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadun hadha al'arshi fastalimi. Humsalim Mtume ndugu yangu Muislamu. Akasema Ahmad Shauqi katika mashairi yake, kasida ndefu inaitwa Burda, anasema asra bika Allahu laylan, Mungu amekupeleka ewe Muhammad usiku. Idh malaikuhu waruslu fil masjidil aqsa, kumejaa malaika Masjidil Aqsa na mitume wote mundu Adam ila nabiyillahi Isa, wapo pale wanamsubiri maukibun azimun wa sharif Muhammad ibn Abdullah. Lamma khatarta bihi iltafu bisayidihi, alipoingia mtume katika Masjidul Aqsa, wanasema iltafu bisayidihi, wote wakawa wamemzunguka bwana wao sayyid mtume, mitume wote wamemzunguka mtume. Anasemaje Ahmad Shauqi? Kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami. Kashuhbi bilbadri, kama nyota zinavyozunguka mwezi. Ni tashbih, lugha ya kimashairi. Au kaljundi bilalami, au kama jeshi linavyoizunguka bendera. Jeshi linaheshimu sana bendera yao, imezunguka. Basi wamemzunguka mtume sallallahu alaihi wasallam kama mfano huo. Salla waraaka minhum, wote hao wameswali nyuma yako ewe Muhammad, wewe ndo imamu wao. Kullu dhi khatarin Faman yafuz bihabibillahi yatamimi, mtu ambaye amefaulu ni yule ambaye imamu wake kawa Mtume Muhammad. Kwa hiyo wote wamefaulu, sababu wewe ndio imamu wao. Sababu ilipokuwa msikiti umejaa, Jibril alinadi salatu jamia, kawa tunatizamana nani ataongoza maukibun azim kuwa imamu yeye, wakati watu wamejaa kutoka Adam mpaka Masihi, imamu atakuwa nani ya tura? Jibril akamkamata Muhammad akamwambia, haya timu, tangulia Muhammad wasalishe. Mtume akawasalisha rakaa mbili. Baada ya kumaliza sala ikawa introduction, mimi ni Adam, mimi ni Nuh, mimi ni Musa, mimi ni Isa, mimi ni Sulaiman, mimi ni Idris, mimi ni nani, mimi ni Muhammad. Baada ya hapo mtume akapewa kinywaji, kapewa pombe, kapewa na maziwa. Sayyidina Muhammad akapeleka mkono wake kwenye maziwa akanywa. Jibril akamwambia, laqad ikhtarta alfitra ya Muhammad, umechagua ndipo, ungechagua pombe wangelewa wote ummati wako. Ya Rabbi, hakuchagua pombe mtume na tunalewa kama hivyo mpaka tunalewa lewa, sijui angechagua pombe ingekuwaje. Basi mtume alikuwa anapenda maziwa, na ndio maana wanasema ulama alikuwa akinywa maziwa mtume asema alhamdulillah Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu. Dua hii, ya Rabbi tuongeze maziwa, yani tupate tena maziwa mengine tupate. Akila chakula kingine alikuwa akisema barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu, tupe chakula bora kingine kuliko hichi. Lakini maziwa hasemi bora kuliko hiki, kwa sababu hakuna bora kuliko maziwa. Kila siku jitahidi upate angalau glasi ya maziwa. Najua ni ngumu kutokana na maisha ya leo. Watu wengine kutokea akome kunyonya ziwa la mamake hajanywa maziwa tena mpaka leo. Maziwa ukiona dukani ndio sema assalamu alaikum ila liqa'in fi jannati alkhuldi insha Allah. Lakini maziwa ni kinywaji kizuri sana. Sasa na mgeni akienda mahali unaambiwa hivi ndio inavyotakiwa, takrima, na uwaombee dua baadaye. Sayyidina Ibrahim amesifika kwa sababu tu hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idakhalu alayhi faqalu salama. Na mgeni akija kwako usimuulize vipi utatumia chakula gani? Atakwambia mimi sitaki kula, nimeshiba. Sababu haya yamnau. Wewe pika tu. Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin. Fi riwaya fi aya bi'ijlin hanidh, kaleta nyama choma haraka haraka, faqarrabahu ilay. Tena mgeni mpelekee pale pale alipo, usimwambie sasa nyanyuka njoo huku, la, pale pale alipo mtandikie pale, ili hata asipate taklifa yoyote. Ndio ikramu inavyokuwa. Nikimaliza ataomba dua, nasema akala ta'amakumul abrar wa sallat alaykum malaikatul akhyar wa dhakarakum Allahu fi man ind. Hii ni dua ya mgeni anaelishwa awaombee wale waliompa chakula. Shay bi shay yuzkar. Nasema yupo bwana mmoja alikuwa anapenda sana chai. Alikwenda sehemu akapewa chakula, lakini hajapewa chai. Baada ya dua akaomba dua akasema akala ta'amakumul abrar wa sallat alaykum malaikatul akhyar illa Jibril. Anasema Mungu amekubarikini, chakula chenu kimeliwa na malaika bora wamekuombeeni dua, isipokuwa malaika Jibril hajakuombeeni dua hata kidogo. Mwenye nyumba akasema Jibril ndo malaika mkubwa, dua yake tumeikosa. Kauliza kwa nini? Kwa sababu hujaleta chai. Mgeni wewe sio unatoa amri. Utakuta watu wengine wanakwenda majumbani kwa watu, anasema lete kahawa sasa, sasa hivi lete kadhaa. Wewe mgeni, mgeni gani? Ndio maana saa nyingine ukija anakuja wewe mwambie sipo, kwa sababu mgeni wako wa vituko vituko. Kwa hiyo ndugu zangu, ikramu ya mtume ilikuwa ni maziwa. Baada ya kunywa maziwa ikaletwa ngazi, Miraj. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitumia Miraj kwa kupanda kwenda mbinguni. Afika mbingu ya kwanza akafungua mlango, akafunguliwa na Nabii Adam, akaonana pale, wakakutana na Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kenda mbingu ya pili akakutana na Nabii Yahya na Nabii Isa, hawa wawili ya Ibn Khala, Nabii Yahya na Nabii Isa. Kenda mbingu ya tatu akakutana na Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume wote walikuja kusimulia, nimemwona Adam kafanana na nani, nimemwona Yahya kafanana vipi, Amemwona Isa akafanana vipi, na hata Jibril alikuwa akimfananisha Bwana Mtume na baadhi ya sahaba zake. Kuna sahaba mmoja anaitwa Dahiya al-Kalbi au Duhyatul Kalbi, huyu alikuwa mzuri wa sura, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine Jibril alikuwa akija na sura ya mtu, alikuwa akichukua sura ya huyu mtu. Hata Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, baada ya vita vya Ahzab, Mtume anakoga, akaja huyu Duhya al-Kalbi akamwita, akamwambia Aisha, nadi Rasulullah, mwite Mtume. Akamwambia Mtume amechoka, anapumzika. Akamwambia nadi, mwite. Akamwambia kwa ukali, mwite. Akwani huyu vipi huyu? Kaenda akamwita Mtume, Duhya anakuita. Katoka Mtume, kumbe sio Dahiya al-Kalbi, ilikuwa ni Jibril akikavaa sura. Anamuuliza Muhammad, umeshaeka upanga wako, umemaliza vita? Anambia ndio. Akaambia innal malaikata lam tadau aslihatahum ba'd, malaika bado wana upanga zao, maana vita havijesha. Nenda kwa Bani Quraidha, vita vinaendelea. Mtume akatoa tangazo, jamani, twendeni kwa Bani Quraidha. Akawauliza watu pale, mmeona nini sasa hivi? Akamwambia tumemwona Duhya al-Kalbi anaingia nyumbani kwako. Akamwambia si Dahiya al-Kalbi, ilikuwa ni Jibril, lakini kavaa sura. Kwa hiyo alikuwa akija kama hivyo siku nyingine, lakini Mtume alimuona Jibril kwa maumbile yake mara mbili, huku katika sehemu ya duniani na huko juu anakokwenda. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika mbingu ya tatu akamwona Nabii Yusuf. Nabii Yusuf akasema fa idha qad utiya shatru aljamal, nikamwona Yusuf amepewa kipande cha uzuri, yani ilikuwa kiumbe ambaye Mungu amempa uzuri wote, jamalun ra'i. Mpaka suratu Yusuf inatupa vipi wanawake walivyomwona Yusuf wanakata machungwa na matunda wakasahau kikali kisu kinakata kiganja na mtu hajui kama anakatwa kiganja chake kwa kuwa anamtizama. Masha Allah, Masha Allah, la ilaha illa Allah. Uzuri wa aina gani? Kisu kinakata nyama jamani, mtu hana habari. Qur'ani imesema falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Ukisema wallahi huyo sio mtu wa kawaida. In hadha illa malakun karim, huyu ni malak, malaika, tena sio malaika pia wa kawaida, karim, yulikuwa alikuwa amekurubishwa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.